Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RS TV, karibu katika mkusanyiko wa yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, yakiletwa kwako na mimi Helen Minja. Habari kuu juma hili ni mkoa wa Dodoma umefungua rasmi msimu mpya wa ununuzi wa mazao kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala mwaka 2026/27, mfumo ambao unatajwa kuwa na manufaa makubwa kwa wakulima. Katika kipengele cha afya kwanza utapata elimu juu ya ugonjwa wa ini, na katika hazina za Dodoma hii leo utapata kufahamu kuhusu mji wa serikali Mtumba ambao ni makao makuu ya shughuli za serikali nchini. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, mtazamaji, karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Mfumo wa ununuzi wa mazao kupitia stakabadhi za ghala umeendelea kuwa nyenzo muhimu ya serikali katika kurasimisha masoko ya mazao na kuondoa changamoto zinazowakabili wakulima baada ya mavuno. Hayo yameelezwa na Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alipokuwa kwenye mkutano na waandishi wa habari Mei 21, 2026 uliolenga kuutangazia umma juu ya ufunguzi rasmi wa msimu wa ununuzi wa mazao kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala kwa mwaka 2026/27, ambapo alitoa wito kwa wakulima na wadau wa kilimo kutumia mfumo huo ili kuongeza tija, uhakika wa soko na kipato kwa wakulima.
Ndugu waandishi wa habari, malengo ya mfumo huu yana faida za kiuchumi kwa nchi kwa kuwa yanasaidia kuwa na uhakika wa soko na kuimarisha nguvu kwa wakulima, kupatikana kwa taarifa na takwimu sahihi za uzalishaji na bei, mfumo bora wa mauzo, uhakika wa mazao ya kusindika mwaka mzima na matumizi ya mazao yenyewe ambayo hutumika kama dhamana ya kukopa benki. Faida zingine zinazopatikana kwa kutumia mfumo huu ni pamoja na ubora wa mazao, kutumia vipimo sahihi, ongezeko la mapato kwa serikali, kupunguza hasara za baada ya kuvuna na kuimarisha uhakika wa chakula, lakini pia ongezeko la huduma za fedha vijijini na katika jamii. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa ya Tanzania bara inayozalisha mazao ya ufuta, mbaazi na dengu ambayo yanauzwa kupitia mfumo wa masoko wa stakabadhi za ghala. Utekelezaji wa mfumo huu kwa mkoa wa Dodoma ulianza mwaka 2025. Mkoa uliuza kilo milioni 46,733,914 ambapo wakulima walipata fedha shilingi bilioni 82 milioni 942 laki tano na mbili na mia saba arobaini na mbili. Mkoa umejiandaa vizuri katika utekelezaji wa mfumo huu kwa mwaka huu wa 2026 kama ifuatavyo. Kwanza, tumetoa elimu kwa wadau wote ambao wanaweza kushiriki mfumo huu. Pili, kuongeza maghala ya kukusanyia mazao 39 yameandaliwa katika halmashauri ya Bahi maghala 6, Chamwino maghala 9, Chemba maghala 5, Dodoma Jiji maghala 4, Kondoa Mji maghala 6, Kondoa maghala 5 na Mpwapwa maghala 5. Uhamasishaji unaendelea ili kuongeza vituo hivyo. Chama kikuu na vyama vya ushirika wa masoko 32 vinatarajiwa kutekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani katika halmashauri ya Bahi vyama 4, Chamwino vyama 9, Chemba vyama 7, Kondoa vyama 5, Mpwapwa 2, Kondoa Mji 2 na Dodoma Jiji 4. Nitoe wito kwa wadau wote kuendelea kushirikiana ili kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa mfumo huu ili kuwezesha manufaa yaliyokusudiwa kufikiwa. Sasa naomba nitamke kufunguliwa kwa ununuzi wa mazao katika mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mkoa wa Dodoma msimu wa mwaka 2025 na 2026.
Hali kadhalika akiwa kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 20 ya Bodi ya Stakabadhi za Ghala yaliyofanyika Mei 19, 2026 katika ukumbi wa mikutano wa kituo cha Jakaya Kikwete jijini Dodoma, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba alisema kuwa atazungumza na wakuu wa mikoa inayotumia mfumo huo kwenye ununuzi wa mazao ili kuweka mpango bora wa utekelezaji wake kuepuka changamoto zinazolalamikiwa.
Sio changamoto za kupuzwa.
Niwahakikishie wadau wote wakiwepo na wakulima, na leo mwenyekiti upo na waheshimiwa wabunge ambao ndio wanasimamia sekta hii mpo, niwahakikishie serikali itaongeza nguvu katika kushughulikia yale mapungufu ili wananchi wetu wasipate kero yeyote kutokana na mfumo huu. Moja ya changamoto inayojitokeza ni umbali wa maghala kutoka kwenye maeneo ya uzalishaji. Tutakuwa na kikao cha pamoja cha nchi nzima kwa mtandao, kila mkoa, mkuu wa mikoa, mkuu wa wilaya na timu zao kote, ili tupitishane na tuwe na uelewa wa pamoja, nanyi huko mtoe hiyo elimu kwa wananchi wetu, lakini pia tubadilishane mawazo kutokana na eneo kwa eneo, namna ya kukabiliana na kuziondoa changamoto zinazowaathiri au zinazowaumiza wakulima wetu katika maeneo yenu.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipengele cha afya kwanza. Hii leo tunakwenda kuungana na kaimu mkurugenzi wa kitengo cha magonjwa ya ndani kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Dr. Ngane Mabula, ambaye anatupatia elimu juu ya ugonjwa wa ini.
Homa ya ini ni ugonjwa wa ini ambao unasababishwa na virusi aina tano, ambapo tuna hepatitis A, B, C, D na E, lakini tunakutana nao zaidi ni hepatitis B na C ambazo zinaambukizwaje sasa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. So homa ya ini inaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa kukutana na vimiminika kutoka kwa mtu ambaye ana maambukizi tayari kwenda kwa mtu ambaye hana maambukizi. Vimiminika hivyo ni pamoja na mate, damu, vimiminika vya kwenye uke na uume, lakini pia kwa kuchangia vitu vyenye ncha kali, kwa mfano viwembe, sindano na vitu kama hivyo. Lakini pia homa ya ini inaambukizwa kutoka kwa mama mjamzito mwenye maambukizi kwenda kwa mtoto wake wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua. Matibabu ya homa ya ini yanapatikana, lakini mteja ataanza na uchunguzi ambapo atafanyiwa uchunguzi na huduma za uchunguzi zinapatikana hapo hospitalini kwetu, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Mtu akija akafanyiwa uchunguzi akagundulika tayari ana maambukizi ya homa ya ini, maana yake atawekwa kwenye ufuatiliaji wa kliniki zetu za homa ya ini, na akifikisha vigezo vya kuanzishiwa matibabu dawa ataanzishiwa dawa za matibabu ya homa ya ini. Lakini kwa mtu ambaye atagundulika hana maambukizi ya homa ya ini, akija kufanya uchunguzi atapatiwa chanjo ambayo itamkinga kupata maambukizi ya homa ya ini. Huduma za vipimo, huduma za chanjo na matibabu ya homa ya ini zote zinapatikana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huduma bora kipaumbele chetu. Karibuni tuwahudumie. Sisi ndio ndugu na rafiki namba moja wa mgonjwa.
Serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya, hatua iliyowezesha huduma za upandikizaji figo pamoja na upandikizaji uloto kwa watoto wenye ugonjwa wa selimundu kupatikana hapa nchini badala ya wagonjwa kusafiri kwenda nje ya nchi kwa gharama kubwa. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule aliyasema hayo Mei 21, 2026 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu harambee maalumu ya kuchangia mfuko wa matibabu ya upandikizaji figo na uloto kwa wagonjwa wanaohitaji huduma hizo muhimu inayoendeshwa na hospitali ya Benjamin Mkapa, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha huduma za afya za kibingwa na bingwa bobezi nchini.
Kwa namna ya pekee tunapongeza kwa dhati Hospitali ya Benjamin Mkapa kwa juhudi kubwa wanazoendelea kuzifanya katika kuimarisha huduma za afya nchini. Kadhalika tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwekezaji mkubwa anaoendelea kuufanya na serikali yake kwa sekta ya afya, hatua ambayo imewezesha Tanzania kuwa na huduma za kibingwa na bingwa bobezi inayotolewa hapa nchini. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu.
Ndugu waandishi wa habari, leo hii hospitali ya Benjamin Mkapa imeendelea kuwa tegemeo la Watanzania zaidi ya milioni 10 katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kupitia hospitali hiyo, huduma za upandikizaji figo ambazo hapo awali zilihitaji wagonjwa kusafiri nje ya nchi kwa gharama kubwa, sasa zinapatikana ndani ya Tanzania kwa ufanisi mkubwa. Hadi sasa zaidi ya wagonjwa 55 wamefanyiwa upandikizaji wa figo kwa mafanikio, huku watoto 28 wenye changamoto ya ugonjwa wa selimundu wakinufaika na huduma ya upandikizaji uloto. Mafanikio haya ni hatua kubwa katika mapambano ya kuboresha afya za Watanzania na yanapaswa kuwa fahari ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, hata hivyo, gharama za matibabu haya bado ni kubwa kwa wananchi wengi. Kutokana na hali hiyo, tunatoa wito kwa Watanzania wote, taasisi za umma na binafsi, wadau wa maendeleo pamoja na watu wenye mapenzi mema ya kuendelea kuunga mkono mfuko huu wenye lengo la kukusanya shilingi bilioni 7 ndani ya kipindi cha miaka 2 ili kusaidia wagonjwa wenye uhitaji wa matibabu haya ya muhimu. Kupitia ninyi waandishi wa habari, tunaomba ujumbe huu uwafikie Watanzania wote kwamba kila mchango, uwe mkubwa au mdogo, unaweza kuwa na sababu ya kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzetu. Ndugu waandishi wa habari, kupitia nyie naomba nitangaze namba ambazo mtu yoyote akitaka kuchangia anaweza kuzitumia. Control number ya kwanza ni namba 98 69 3 0 0 0 0 0 1. Sifuri pale katikati ziko sita. Jina litatoka BMH Organ Transplant. Ile BMH maana yake ya Benjamin Mkapa Hospital. Lakini pia zaidi ya control number, mtu yoyote mwenye mapenzi mema anaweza akatuma kupitia account ya Benki Kuu ambayo ina namba ifuatayo: namba 10 25 01 000 407. Benki Kuu ya Tanzania yenye jina la BMH Organ Transplant.
Baraza la Wafanyakazi linatajwa kuwa chombo muhimu cha kuimarisha ushirikiano baina ya management na watumishi, ambapo kupitia baraza hilo mijadala mbalimbali hufanyika inayolenga ustawi wa wafanyakazi mahala pa kazi. Hayo yamesemwa na Katibu wa Baraza la Wafanyakazi Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Bwana John Kidasi, wakati wa kikao cha baraza hilo kilichofanyika kwenye ukumbi wa ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mei 21, 2026.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Baraza la Wafanyakazi ni chombo muhimu katika kuimarisha ushirikiano baina ya management na watumishi. Kupitia baraza hili tunapata fursa ya kujadili masuala mbalimbali yanayohusu ustawi wa watumishi, mazingira ya kazi, utekelezaji wa mipango ya ofisi pamoja na matumizi bora ya rasilimali za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao hiki ni muhimu katika kujadili masuala yanayohusu ustawi wa watumishi pamoja na utekelezaji wa majukumu ya ofisi kwa ujumla. Kupitia kikao hiki tutapata nafasi ya kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji wa shughuli mbalimbali za ofisi, kujadili changamoto zinazowakabili watumishi na namna ya kuzitatua.
Mtazamaji, karibu katika kipengele cha Hazina za Dodoma. Tunakwenda kuungana na afisa utalii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, Bwana Jamal Msagama. Anakwenda kuzungumzia mji wa serikali Mtumba ambao ni makao makuu ya shughuli za serikali nchini.
Mji wa serikali Mtumba ni miongoni mwa vivutio vya kipekee vinavyoifanya Dodoma kuwa fahari ya Tanzania mpya. Unapozungumzia Dodoma ya sasa, huwezi kuacha kuzungumzia mji wa serikali Mtumba. Mji huu ni mji wa kisasa uliojengwa mahsusi kuendana na hadhi ya Dodoma kama makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania. Mji wa serikali Mtumba upo takribani kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma.
Na umejengwa katika eneo kubwa lenye zaidi ya hekta 540. Eneo hili ndipo zinapopatikana wizara mbalimbali za serikali, ofisi muhimu za kitaifa pamoja na miundombinu ya kisasa inayovutia wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Lakini kinachoufanya mji wa serikali Mtumba kuwa kivutio cha utalii si majengo pekee, ni mpangilio wake wa kisasa, barabara pana zenye mandhari nzuri, taa za kisasa na mazingira safi yanayoonyesha dira ya maendeleo ya Tanzania. Mtu anapotembelea Mtumba anaiona Tanzania ya leo na ya kesho. Hapa ndipo utaona namna ambavyo taifa limeamua kujenga mji unaoendana au unaokwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya dunia. Aidha, mji wa serikali Mtumba umefungua fursa kubwa za utalii wa mikutano, biashara na uwekezaji. Wageni wanaofika Dodoma kwa shughuli mbalimbali za kikazi hutumia nafasi hiyo kutembelea katika mji huu kujionea uzuri wake. Kwa upande wa picha na mandhari, mji wa serikali Mtumba ni miongoni mwa maeneo yanayopendeza zaidi katika jiji la Dodoma, hasa nyakati za jioni ambapo mwangaza wa majengo na barabara hufanya au hulipa eneo hili muonekano unaovutia sana. Kwa kweli mji wa serikali Mtumba ni alama ya Tanzania mpya, Tanzania ya mipango, maendeleo na maono makubwa ya baadaye. Hivyo basi tunawakaribisha Watanzania na wageni kutoka mataifa mbalimbali kufika Dodoma kujionea mji wa serikali Mtumba, mahali ambapo historia, utalii pamoja na maendeleo hukutana kwa pamoja. Karibu Dodoma, moyo wa Tanzania mpya.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Dodoma RSTV, hapa ndio tunatamatisha yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini kabla sijakuacha, hebu tena nikukumbushe habari kuu juma hili ambayo ni mkoa wa Dodoma umefungua rasmi msimu mpya wa ununuzi wa mazao kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala 2026/27, mfumo ambao unatajwa kuwa na manufaa makubwa kwa wakulima. Katika kipengele cha afya kwanza umepata elimu juu ya ugonjwa wa ini, na katika hazina za Dodoma umefahamu kuhusu mji wa serikali Mtumba ambao ni makao makuu ya shughuli za serikali nchini. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matukio haya, mimi ni Helen Minja. Tukutane tena juma lijalo.